Mimi naitwa Cuthbert Albert Joseph, nyumbani kwetu ni hapa hapa Sumve. Msife moyo, someni. Sawa? Someni mtimize ndoto zenu. Kati yenu kuna watu watakuja kuwa wakuu wa wilaya. Kati yenu kuna watu watakuja kuwa wakuu wa mikoa. Kati yenu kuna watu watakuja kuwa wabunge. Kati yenu kuna watu watakuja kuwa mawaziri. Kati yenu watakuja kuwemo maraisi. Kila mmoja asoma apambanie ndoto yake, si ndio? Msome kwa bidii, si ndio? Mimi nimewaletea magodoro, nimewaletea magodoro 50. Nimewaletea mashuka 100. Nimewaletea madaftari. Nimewaletea kalamu. Nimewaletea pamoja na mataulo ya kike. Na ninawaahidi mkiwa mnarudi mwezi wa kwanza nitakuwa nimewaongeza magodoro mengine 50. Mmefurahi? Nimeona tranka zenu zimeharibika vibaya. Mwalimu, tafuta fundi, fanya tathmini, mimi nitalipa fedha zote za kukarabati matranka. Mmefurahi? Mmefurahi? Aya, wale watakaopata division 1 form 4 na form 6, kila 1 moja unatumiwa 50,000. Na niwaambie, serikali inawapenda sana. Mama Samia ameona kilichotokea, na ninawaambia kabla ya Januari ni lazima atakuwa amekarabati haya majengo. Dr. Samia oye! Samia safi! Tuombe Mungu, na washukuruni sana na Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Clotilda Eli Komenkesha, ni mkuu wa shule ya sekondari Sumve. Shule hii ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Shule nzima na wanafunzi 2232 wakiwepo wadei pamoja na hawa wa bweni na hosteli.
Umeomba msaada serikali wasaidie na wadau wengine. Mpaka sasa kuna jitihada zipi zilizoonyeshwa?
Jitihada tumeshapata. Siku yenyewe ya tukio mkurugenzi alitoa shilingi milioni 2 kwa ajili ya kununulia mahitaji ambayo yalihitajika kwa wakati huo, ikiwemo miswaki, dawa za meno, mafuta, sabuni, kanda mbili za kuogea. Kwa hiyo mimi nasema huyu kada kwa kweli Mungu ambariki sana. Kwa watu binafsi mimi nasema amekuwa ni mdau mkubwa. Amekuwa ni mdau mkubwa na ameleta kwa haraka, kwa wepesi. Alivyosikia tu tukio basi aliwasiliana na sisi na ametimiza ndani ya siku 2. Kwa hiyo mimi nasema nampongeza sana nikiwa kama mkuu wa shule. Naomba na wadau wengine wajitokeze, waige mfano wa Cuthbert. Kwa kweli tumefurahi na tunampenda kwa sababu amekuwa mdau wa mwanzoni mwanzoni kabisa kutoa zaidi ya ofisi ya mkurugenzi.
Mimi kwa majina naitwa Cuthbert Albert Joseph, Alimaarufu kama kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Hapa ni kijijini kwetu, na hili ni tatizo ambalo limetokea kwenye kijiji ambacho mimi nimezaliwa. Kwa nilivyoona, na unajua majanga yakitokea ni lazima ukimbie. Mimi kwa mara ya kwanza nimeona kwenye taarifa na nikaona kuna mwanafunzi wanajaribu kuomba kwamba watu wanaoweza kuwasaidia waje wasaidie, na mimi nikaona bora niende nikawashike mkono na niweze kuona ni nini ambacho kimetokea na kuona ni watoto ambao nao wanahitaji sisi kama wazazi tuweze kushiriki kama wadau wa maendeleo.
Katika kuwashika mkono umeleta vitu gani?
Tumeletea magodoro, tumeleta magodoro kama 50 na tumeleta mashuka kama pisi 100 na tumeleta madaftari, tumeleta taulo za kike, tumeleta kalamu na vitu vingine ambavyo tumeona vinaweza vikawasaidia wanafunzi.
Kutokana na athari hii iliyojitokeza, kada, wewe una ushauri gani ili kuepusha majanga kama hayo kutokea hasa katika taasisi hizi za kielimu?
Nafikiri tahadhari tu zichukuliwe, wanafunzi wapewe elimu ya majanga na pia wajaribu kuangalia kwa mfano kwenye vitu kama moto. Nafikiri serikali ijaribu kuangalia kwenye taasisi kujaribu kuimarisha miundombinu ya uzimaji wa moto. Mimi ni mdau wa maendeleo na hasa napenda elimu, na waomba tu wadau wengine waweze kujitokeza tuweze kuwasaidia hawa watoto na kuleta misaada hasa magodoro na vitu vingine ambavyo vinahitajika, kwa sababu uharibifu kama ulivyosikia unakwenda karibu milioni 90. Kwa hiyo ina maana kwamba kama tukijishikashika wadau mbalimbali tukaleta vitu, na imani kwamba mambo yatakwenda vizuri na watoto watarudi kuwa na matumaini. Kama ulivyoona magodoro yameingia, watoto wameshangilia, maana yake wamepata matumaini mapya kwamba kumbe wako katika jamii ambayo inawathamini.
Kwa majina naitwa Juliet Kemigisha Rukia, ni katibu wa shule ya sekondari Sumve, na niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa shukurani kwa niaba ya wanafunzi, kwa niaba ya wanafunzi wote. Kwa kweli hatukutegemea kilichofanywa na baba hapa, tunashukuru sana. Mungu azidi kumzidishia na Mungu azidi kumbariki. Asanteni.
Kwa majina naitwa Deborah Dominic Yakale, ni dada mkuu wa shule ya Sumve High School na niko hapa mbele yenu kutoa shukrani zangu kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Tunashukuru sana kwa mlichotufanyia, hatukutegemea, na tunaomba kama wanafunzi tunashukuru kwa kutushika mkono.
Msaada huu utawasaidiaje?
Tunashukuru.
Hebu tuambie, yani mlikuwa mnapitia madhira gani na sasa hivi msaada huu utawasaidiaje?
Msaada huu utatusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwanza tunatofautiana hali za kimaisha majumbani. Kwa hiyo unakuta mzazi atashindwa kumnunulia mwanae mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo kwa kupitia msaada huu mzazi anashikwa mkono na mwanafunzi pia anashikwa mkono kupata mahitaji ambayo anaweza asiyapate kutoka kwa mzazi wake au kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante.
Hii ni Tanzania Habari.